So, welcome to our Strivia. I'm Winnie Jeres Carolina Carls. Tuko between Waruku and Kangemi. So, huku kwanza unaitwa nani?
Naitwa Julius.
Julius.
Yeah.
Okay, so I'm joined by Julius. Julius, ningependa kuuliza maswali rahisi. Unaweza simama?
Simama tena.
Eh, at least sasa unakaa mhandisi hata vizuri. So Julius, nikuulize, what's the difference between mtu akikwambia ako abroad ama akikwambia ako overseas?
Hapo niko blank. Niko blank.
Jaribu, we ni youngster.
Walai ni sijui.
Sasa nikikwambia niko abroad namaanisha nini? Na nikikwambia niko overseas?
Yeah, nake sijui.
You try.
Kwa abroad. Kwa abroad ni kaa ku sasa tutasema aje. Aki walai.
Nipatie for example tuko Kangemi ama tuko Nairobi ama tuko Kenya na mtu mwingine ako in a different location.
Kenete, tabu ita ule kwanza, tulie kwanza.
Aya, question 2. Difference ya supper na dinner ni gani?
Supper na dinner. Dinner nikaa uchukue dem umpeleke hoteli. Supper nayo ni kwa nini? Kwa keja tu.
Oh, supper ni kwa nyumba, dinner ni huko nje.
Eh.
Ushapeleka dem dinner?
Eh.
Eh? Okay. So in the meantime, hata ukijaribu kufikiria fikiria, acha nivange sweta yangu. Question hiyo ingine ni simu yako ushajaribu kuweka into vertebrate mode? Simu yako mwenye sasa nimesikia ukisikiza earphones iko na vertebrate mode.
Ah, bana.
Unajuaje? Haina.
Sijajaribu. Sijajaribu lakini
Ama ni venye hiyo simu yako haijafika hiyo kiwango ya kuwa na vertebrate.
ni app ama ni? Ni app. Hiyo ni app.
Yeah?
Vertebrate ni app ama ni nini?
Ndio natry kufigure out. Bado? Aya, acha nimalizane na wewe.
Eh, bado.
Nispelie the word chameleon.
Chameleon.
Wow, you got it right. Last thing, since umepata that right, which month comes in between August and September?
Oktoba.
October. The other question, tuendelee ka tumeendanga. The other question, in case you find out, in case you have a sister, imagine you have a sister, alafu you find out that your best friend, who is a, let's call them a player, is dating your sister. Unaweza fanya nini?
Eh, kumpiga ama kunini? Kuonya sizi yangu. Kuonya sizi.
Kwani upige huyo boy?
Si kitu ya kwanza najua ni player, atamwacha, ataachana sizi yangu. Ya pili ni haizi make relationship.
Okay, asante sana. Hapa sasa hapa kuna madam. Ah, awesome. Acha nivae haraka haraka. Hii place iko na baridi, my friend. Aya. Hata nikuulize tu maswali rahisi rahisi.
Uliza.
Swali la kwanza nilikuwa nauliza ni month gani inakuja in between August and September?
Eh. August and September. Hakuna. Hakuna.
Are you sure?
Between, eh.
Are you sure? Acha nione watu wa online wanasema vipi. Alafu question hiyo ingine, naweza spellia the word chameleon?
Chameleon, eh. Chaleon.
Aha, rudia tena.
Chameleon.
Awesome, you got it right. Now since you're a smart person, difference ya kuwa abroad na kuwa overseas ni gani?
This nini?
Difference ya kuwa abroad na kuwa overseas ni gani?
Different. Sijaelewa.
Nikisema niko abroad ama mtu akikwambia ako abroad na mwingine akikwambia ako overseas, difference iko wapi?
Ati ako abroad na yeye ako overseas. Heh. Maybe yeye ako poa na mwingine hayuko poa.
Okay.
Eh.
So now between the two, who is not good ama who is well off?
Overseas ako poa.
Overseas they are feeling nice ama they are good.
Eh. Alafu hiyo ingine ana feel stressfully. Yaani ana feel ni kaa stress, maisha imemchapa.
Mwenye ako abroad stress imemchapa.
Eh.
Aya basi, in case there's someone who's watching us from abroad and or overseas, kindly tell us your situation. Otherwise, ndio nimeweza kuingia online, hata nisome comments. Lewis Zifo na kuona, Beskate Joy, how are you? Vita Baringa, you're saying good morning to everyone. You're from New Jersey. Asante. Bushra, you're saying she's a smart girl. Abdi, you're laughing. Chris Evert, you saying TF. Jack Prince, Lewis Zifo, I can see you. Mercy Jones, Ian Vodoski. Queen, unasema Chameleon amespell vizuri sana. Shushu, you're laughing. Aya, so guys, the ones who are abroad and those who are watching us from overseas, kindly tell us what's your situation at home. Alafu, now imagine you're just here. We are in Kangemi, to Kangemi. So, if someone calls you, ama your mom calls you, akwambie ako abroad, ako wapi?
Ako abroad. Ako ile mbaya kabisa, saa maybe anataka usaidizi.
So utamtumia nini?
Ah, si lazima ka M-Pesa katambe.
Okay. Sasa the last question. Nini, ukajua, how will you react if your brother beats up your guy kwa sababu yako? Alafu brother yako akwambie ama anachapa chali yako kwa sababu chali yako ni player.
Ati anachapa chali yangu juu chali yangu ni player. Ai, nitamwambia achane na life yangu cause hata mimi sijaingilia yake. Then akimchapa hapo, si nitaenda nitaacha, si ata deal naye hapo, mimi nitarudi kwa hao. Then akikuja tukae chini as family na tukae tuelewane, tuongee kama familia.
So but okay, let's put it now in perspective. Kama ni wewe, unajua vizuri beshte ya brother yako ana date beshte yako na beshte yako ni player, dem huyo beshte yako ni player. Uta ambia dem beshte yako aache kudate brother yako?
Ati mimi niende niambie demi achana na brother yangu. First of all, nita nini brother yangu, nitamuadvise na siwezi mwambia directly. Nitamwambia first aanze kufanya nini? Kuwatch kwa huyo demu yake kaa ni mpoa kaa nini. Hivyo hivyo akikataa shida yake hao wenyewe watajua vile watafanyana, mimi sijui.
Okay. Since you're a very smart girl, acha nikuulize swali ya mwisho, which is the largest organ in the human body?
Largest. Siwezi sema.
Kwa nini?
Si ni moyo. Largest body yenye inafanya mtu ana function ama
No, I mean the largest organ in your body, ama outside your body, but generally.
sijui. Sijui.
Hata tuone kama online there's someone who's trying who will assist you. Man Coach Kuria anasema tusalimie katoto na kanakaa vizuri. Asad amekujibu the largest organ is the skin. Yes. So Asad Abdiram amekujibu. Delvin anasema liver, you are so wrong. Queen anasema cheki vile wako atoi kana kuadmire. Oh. Ati katoto kamewekwa kafisi. Mwalimu Mwangi anasema the largest organ is the kitambi, the stomach. Oh my God. Asad, you got it right. Kim, you got it right. Emma, you got it right. Aya, sasa ushajibiwa. It's the skin. Sawa. Jina yako ni?
Diana Sakwa.
Diana Sakwa. Uone tupate, tuko live sahi on our Facebook page, Pulse Live Kenya. Unaweza ni watch. Asante. Oh, awesome. There's a very nice pretty. Suka mtu uonyeshe, maybe my future home. Yaani nataka kutuonyesha hii?
Yeah. Yeah, this is a model of a house that is a proposed residential house. It's a maisonette, yeah.
Oh, hii ni maisonette. Ah, okay. Na kwanza unajitambulisha, unaitwa?
I'm Davis Ondieki. Yeah.
So hii ndio kazi unafanyanga?
Yeah, I have done architecture, diploma in architecture from NIT Westlands. Yeah.
Any architecture, you went to school and did architecture only to come up with this?
No, it's just your design. When the client wants a proposal of a model, how the house will look like, so you go to the table after designing. You first design, do the plans, make sure the spaces work. Then you come up and model how the house will look like when it's finished. Yeah.
Oh. Now because you've told us it's a maisonette, spell for us the word maisonette.
M A N S I O N S I O N E T T E.
M-A? Guys, has he gotten it right? Rudia tena. Maisonette.
M A N S I O N T T E.
Can I tell you that you're wrong?
Sure?
Huh?
Sure? I'm not. I'm not wrong.
You're not?
I'm not wrong. It's sure.
You are wrong.
It's supposed to be double S, you missed it. There was an N that you missed.
Mansionette.
Yes.
N M A Mansionette. M A I O N F C double S I O double T E.
Oh my God. You got it wrong again. But anyway, it's fine. Let me ask you, which is the largest organ in the human body?
Largest organ.
Yes.
What do I say? Largest organ. That one I'm not sure about it.
But if you try.
Yeah, if you try largest organ. What if they say it's a backbone?
Backbone. Where is the backbone?
It's behind your body. It's just middle because it's the one that holds the skeleton. That is.
Oh, the spine.
Yeah.
Okay. Did you know it's called the spine?
Yeah.
So that's the largest organ in the human body.
That's my opinion.
Okay. And let me ask you, what's the difference of being abroad and being overseas?
Being abroad and being overseas. I've never been there before, but if I say being abroad, there's no big difference about it, yeah.
So, like, give me an example. Being abroad is danana, being overseas is being like this.
What if I say that being abroad is those guys who go, for example, to America, yeah, those countries. And if I say overseas, it's all kind of the same. Yeah. Not much difference about it.
So if not much big difference.
Yeah.
So can you say someone who's in Asia, they are overseas or are they abroad?
According to my understanding, being overseas, abroad, Asia. Overseas, I guess.
Overseas.
Yeah.
What of someone who's in South Africa?
South Africa, you know, the relatively understanding when you go abroad is you go outside Africa. I never say that. But I can say it's being abroad, going abroad. Yeah, someone in South Africa. So have I got it right?
Maybe guys at home who are watching us, let me read for you your comments. Maybe Julius Mutale was saying, Waruku, my old hood, I used to stay here. That's nice. Chris Evans was saying, I never joke with someone who went to class and did architecture because of that.
Yeah, thank you.
Dennis anasema, the way you spelled maisonette is correct.
Yep. You are hitting on me angry.
Okay. Huh?
Yeah, you are just trying to test my...
Just your knowledge.
Yeah, I guess I understand it, huh?
Okay. All right.
Like the one who said that don't joke with the one who went to class to do architecture. Please don't.
You see, guys, I've really liked your model. So maybe how can they reach you or something?
I work with a company in Karen called Mara Architects. We are based in Karen. But you can reach me via my email on ondikidavis12@gmail.com or 07. I'm allowed to give my number to the public. 0723 967 835. Yeah.
So in that process, let's talk about the model. By any chance, like for example, I want a very nice swimming pool. Can you install a vertebrate mode in it?
A vertebrate mold, like in a swimming pool.
Yeah. Yeah.
That is done by a contractor.
Pardon?
We instruct a contractor to do that. For us, it's only design, give a come up with the way it will work out and it will look like. So we give plans, but the contractor is the one who implements what we have designed on the ground.
Also, the contractor is the one who will install vertebrate mode in the swimming pool.
Yeah.
Or if I want.
Yeah. That's what we call a client's proposal.
Also, you can't, but... Oh, that's a client.
Yeah, if the clients decide that, you know, I want to do what you have said in a swimming pool, then we want to implement it.
But you should write it here, like somewhere, it has a vertebrate mode, because you know it's a selling point.
Yeah, you know, this is a model that I've taken it to the client for proposals. So tuko tunaangalia kama, okay, what we have implemented on plan is what is coming out right. So if the client has already liked it, so we want to go and finish up or implement the roof on this parking here and guest house, and this main house here we do a roof. Yeah.
Okay. So the other question will be, what's the difference between supper and dinner?
Supper and dinner. I never say supper and dinner. Well, you know, when most of the time when you tell someone you want to have dinner, dinner is, I can say there is no big difference. Yeah, because when you tell someone supper, it's an evening meal, and dinner is probably an evening meal. Yeah, relatively the same.
So they're all the same. Okay.
Okay, the English behind it, the logic, the way someone understands, it's almost the same.
Oh, asante sana. Thank you so much. See, you really sold yourself. I'm sure there's someone who's picked up your number. Eh? Boss, nikuulize swali? Nikuulize swali?
Naweza tu maswali tu rahisi rahisi za kujaribu jaribu, ni sawa?
Kama nitaweza nitajaribu.
Umeitwa Karo, unaitwa nani?
Cyrus Randall.
Cyrus. Cyrus, niko tuna swali. If I say that I'm abroad and again I say I'm overseas, what's the difference?
The different. Siwezi elewa hapo mzuri.
Nikisema mtu, in case someone calls you akwambie ako abroad na mwingine akwambie ako overseas, difference iko wapi?
Sioni kama kuna different. Hapa kuna different.
Hakuna difference.
Sioni.
Okay.
Naona kama ni jambo moja tu.
It's one thing. Now for example, I'm in South Africa. Am I abroad or am I overseas?
Ati?
Nikiwa South Africa niko abroad ama niko overseas?
Uko abroad.
Na nikiwa USA?
Still you are abroad.
I'm still abroad. And what happens ama at what point inafika ndio nakuwa overseas?
Kwa sababu sasa unakuanga iko ni kama unakuanga the citizen of that place. Unakuanga maybe the citizen of that place ndio unakuwa sasa overseas.
Or if I'm already a citizen, that's when I become, or I can say that I'm overseas. Oh, nimekupata. Like for example, if I go to Canada, and I get their citizenship, inamaanisha niko overseas, but kama nimeenda kutembea, it means I'm just abroad.
Sasa kama umeenda kutembea you are abroad. Yeah.
Na nikipata citizenship niko overseas.
Overseas. Yeah.
Alafu difference ya supper na dinner ni gani?
Different ya?
Supper na dinner.
Supper na dinner. Supper ni chakula ya jioni na dinner ni ile kama kuna chai, kuna ile chakula kama chai unatumia ndio uweke hiyo uweka supper. For example, kama nikitoka hapa nikaenda kwa nyumba after kuoga nitakunywa kama chai, hiyo ndio nasema hiyo ni dinner, alafu ndio unafuatisha supper. Yeah.
Oh, dinner inakuja before supper.
Dinner inakuja before supper. Yeah.
Na dinner ni light light ama ni heavy heavy?
Dinner inakuanga light, so that ukiweka supper, supper ndio inakuanga heavy.
Oh, nimekupata chonjo chonjo vizuri sana.
Yeah.
I've totally understood you. And then nimesema pia kuna shida ya stima, stima in a way. Would you like, nimesema kuna shida ya stima.
Yeah.
So, would you like Kenya Power to install more tadpoles ndio stima ikuwe mingi sana?
Yeah, lazima mpaka wajaribu juu chini ndio stima hiyo mingi ndio watu tusiwe na ukosefu wa kupotea potea.
Oh.
Yeah.
Sasa uombe KPLC walete tadpoles.
Yeah. Wakileta,
Sema dear KPLC tuletee tadpoles.
yes. Inaweza leta.
Omba tu, sema omba serikali. Sasa si serikali, naomba KPLC. Sema KPLC, dear KPLC tuletee tadpoles.
Naomba KPLC watuletee cat poles.
Tadpoles. Tadpoles.
Yeah?
Tad.
That.
T A D.
No, cat poles.
Yes, T A D.
Yes, naomba TLC watuletee tadpoles so that tusiwe kama kuna ukosefu wa stima kutoka kwa power tuwe hiyo inatusaidia hapo. Hiyo inatusaidia kwa vitu mingi kama kuona TV, saa zingine kuna mpira inatuokolea.
Oh. Oh, wewe unapenda kuona mpira sana sana?
Kabisa.
Okay. Before tuendelee kuongea sana, kuna tu hapa wamefurahi sana. Mwachala wa Malango, how are you doing? Njoroge Wamboi, how are you? Queen Charge, Sylvia Language, Mech Nje na waona sana. Suzy Awala anasema Suzy sijui kwa nini nakasirika. Abdi anasema yes, dinner is tea. Princess Nele anasema tadpoles. But anyway, asante sana, tumeshukuru. Tuko live sasa, unaona tuko live kwa page inaitwa Pulse Live Kenya.
Okay. Hiyo ni station gani?
Tuko online Facebook. Uko Facebook?
Niko Facebook.
Enda uangalie Pulse. Unaona hii jina?
Yeah.
Pulse Live Kenya.
Yes.
Alafu uweze kujiona uone kwenye umepata wrong na kwenye umepata right.
Sawa.
Aya, asante.
Nimeshukuru.
Tupepe sisi tumeshukuru. Acha tembea tembea. Lewis Zifo unasema ni wacheza ovyo. Imagine sasa nitawacha. Suzy Awala, you are saying tadpoles are frogs. I know, right? I'm just looking at guys, see whether I can be able to confuse them. This guy ako na suti vizuri. Sasa unaona unakaa vizuri sana. Naweza kuongelesha?
Yeah.
Mimi nitoka Karo, naitwa nani?
Stephen Maingi.
Unajua uko tall sana, unaweza kuja basa at least tumetoshana. Umeitwa Steven. Sasa Steven, nilikuwa na maswali rahisi rahisi, tuko live sahi.
Mm.
Page inaitwa Pulse Live Kenya.
Mm.
Sawa. Swali ya kwanza ni difference ya supper na dinner ni gani?
Mm.
Eh? Just think, take your time, breathe in, breathe out. Unafikiria difference ya dinner na supper ni iko wapi?
Different ya dinner na supper.
Ongea na nguvu kidogo.
Supper ni masaa ya nini jioni.
Masaa ya jioni,
Dinner ni usiku.
Usiku.
Eh,
Okay. Like for example, what meal do you take at supper? What meal do you take at dinner?
mm.
Unaweza ongea na Kiswahili, ni meal gani nakulanga supper na ni meal gani ingine nakulanga dinner?
Oh, supper tunakulanga saa 7.
Eh?
Saa 7. Dinner ni usiku, masaa ya usiku.
Oh, dinner ni masaa ya usiku kabisa.
Eh,
Oh, nime understand.
eh.
Okay. So kama for example nifike kwa nyumba saa hii, nikule chai na mkate, hiyo ni supper ama nimekula dinner?
Hiyo ni tuseme ni dinner juu masaa ya 7 imepita.
Oh, masaa ya supper ishapita.
Oh,
Ah, okay. Oh, acha kagari kapite. Hapa itatosha. The other question, difference between being abroad and being overseas iko wapi?
different between,
Sikuwa mshy.
mm,
Nikwambia niko abroad ama nikwambia niko overseas, namaanisha nini?
sijui.
Mjui?
Eh.
Okay. Aya, asante sana lakini umejaribu. Acha tembea tembea hapa tu tuende kama tutapata watu wengine. Sasa nikuulize swali. Eh? Niulize nyinyi wote wawili? Eh, sawa. Ah, sasa msimame basi ndio at least to balance. Ni maswali tu rahisi, tuko live sahi kwa page inaitwa Pulse Live Kenya. I think kuna mtu atawakilisha girl child, alafu awakilishe boy child, tuone nani atashinda. Acha basi nisimame hapa katikati yenu. Na hakuna kucopy answer. Nianze na unaitwa nani?
Erin.
Irene. Na unaitwa?
Kevo. Kevo.
Hivyo usiogope kuongea, mimi naitwa Karo. Swali la kwanza, difference ya supper na dinner ni gani?
Supper na dinner. Hapo hakuna difference. Okay, kunayo. Supper ni ile unakula kwa nyumba, dinner ni ile unapelekwa out for.
Okay. And you, what's the difference between supper and dinner?
Supper and dinner. Dinner, mi sioni difference juu zote ni chakula ya jioni zote. Yeah, lakini dinner ni yenye mnakaa kwa table as in like a family hivi mnakula pamoja.
Okay.
Ah,
So supper ni you're eating alone. By yourself.
supper. Hiyo ni ngumu. Supper ni chakula tu ya ile ya jioni.
Chakula tu ya jioni.
Yeah.
Okay. Second question. What is the difference of being abroad and being overseas?
Being abroad and being
Overseas.
mi naona zote ni the same thing. Being abroad ni as in uko nje ya country yako.
And being overseas?
Being overseas, beyond your continent.
Beyond your continent.
Yeah.
Okay, now give us an example. We are in Kenya now. So, at what point will I say I'm abroad? At what point will I say I'm overseas?
Like nikisema I'm overseas, tuseme niko Europe. Like abroad niko place ka Nigeria hivi, lakini within Africa.
In Africa.
Ah.
Okay, don't copy him. So he's representing the boy child. Sasa abroad na overseas difference iko wapi?
Abroad na overseas. Abroad ni kama ile saa umeshatoka outside the country. No. Yeah, outside the country, and overseas ni ile
Don't copy him.
okay, I can say you are away still, but you are away from the country bado.
Yeah.
But zote they means you are outside kama a certain country.
Now give us an example. We are in Kenya. So who is ama which from which country can you say you're overseas? From which country can you say you're abroad?
Abroad, like tuseme kama uko America hivyo uko abroad.
So if I'm in America, I'm abroad, and if I'm overseas,
They're the same thing. Ni synonym. They're the same.
They're the same.
Yeah.
So you're saying they are synonyms?
Yeah.
Okay. So that's one for the girl child. The next one, the next question. I've heard you guys mko na shida ya stima stima hivi hivi. So would you like KPLC to come at least and install more tadpoles so that you guys can have more light?
More street light ama?
Yeah, well, install more tadpoles.
Ah, tadpoles. Tadpoles ni hizi chura za maji majini. Ah, hiyo haiwezekani. Ah.
Okay. What about you? Ungependa KPLC wa install more ama wakuja walete more tadpoles na at least stima ikuwe mingi?
Walete?
Tadpoles mingi, wa install more tadpoles.
Ndo stima ikuwe mingi. Don't think that makes difference. Ile kitu naweza sema labda unless they reduce the charges, hapo watu watainstall stima wingi.
Oh, you don't think if they bring more tadpoles, the cost of lighting will go down?
I don't think. I don't think.
So you don't want tadpoles?
The only thing I think inaweza work unless they reduce the charges, wengi wataweza kunini kuinstall stima.
Oh, me, I thought with more tadpoles pia. Oh, you don't want tadpoles at all?
I don't want them. I want them to reduce the charges.
Only?
Yeah.
Ah, okay. So boy child has one, the girl child has one. So the last question. Which month comes in between August and September?
Between August and September.
Yes.
Hakuna.
Hakuna?
Ah.
You're sure?
Yeah.
You're sure?
Yeah.
Nikuulize, a leap year inakuanga na how many days?
365
365?
days.
You're sure?
Yeah.
A leap year.
Yeah.
Okay, difference ni gani na normal year?
Difference ni hapo kwa February. February ukuwa na kuna yenye iko na 28 na ingine 29. So that what makes the difference.
Only?
Yeah.
Okay. That's interesting. So boy child, I think sasa mmebalance. Nikuulize ya mwisho kabisa, ya mwisho kwako. When they say we have 365 days and a quarter days, is it 364 and a quarter days or 365 and a quarter days? Yeah, 365 and a quarter days. Ni siku gani tushai celebrate the quarter day?
The quarter day.
Yes.
Ai. Hiyo sijui.
Ah, so you know tunakuanga na 365 and a quarter days.
365 and a quarter day.
Yes, hiyo quarter day. When have you ever celebrated the quarter day?
Labda tu nikiwa nimelala.
Oh, inapasingi umelala.
Inapasingi kama nimelala.
Na wewe, kwani tunakuanga na inasemanga 365 and a quarter day? Hiyo quarter day, when have you ever celebrated the quarter day?
A quarter day haijaikuwa, siwezi sema hii tumekuwa celebrate a quarter day, but what it is, there is that ended day in February. I think that is what makes that quarter, because that's the difference between the leap year and the
But if you add that quarter days, it becomes 366.
No, it's because, okay, let me say that's where the difference comes in, in that February, that the difference between 28 and 29 days.
Okay.
Yeah.
Now let me read for you your comments. Evelyn anasema hawa wako rada kabisa. Simora is laughing. Mitch anasema December hapo nina quarter day na kujanga. Kisima anasema, oh, I know of half a day. Shafi anasema girl child IQ yake iko poa. Alena anasema girl child ako tu sawa. Simora anasema you're finished. Saddam anasema girl child ako poa. Peter Karanjo anasema 365 and 366, it changes after 4 years. Mwachalo anasema girl child, hey, Leo anasema that guy is very intelligent. You couldn't trick him.
Thank you.
Aya, you guys are balanced. Asante.
Poa.
Aya, acha tuendelee kutembelea tembea. Aya guys, when have you ever celebrated the quarter day? Me, I'm just serious. Sasa naweza kuuliza swali?
Poa sana.
Tuko live sahi on Pulse Live.
Ehe.
Eh? Mimi naitwa Karo, naitwa nani?
Mimi naitwa Walton. Walton.
Walton.
Yeah.
Wow, that's a unique name. Niko na swali tu kidogo.
Yeah.
Difference ya mtu kuwa abroad na kuwa overseas iko wapi?
Haya. Kuwa abroad na overseas.
Usiombe nini?
Sijui. Sijui kueleza.
Unaweza eleza na Kiswahili, haina shida. Unaweza pia patiana na ka formula, unaweza patiana na countries.
Kwa abroad mi naona ni kutoka kwa Africa uko nje. Na ni within Africa.
Okay. Like for example, we're in Kenya. So if I move from Kenya to
Unaenda Uganda, to Tanzania huko.
So if I'm in Uganda, you can say I'm overseas.
Oversea.
Oh, I'm overseas. And if I go to USA, I am
Abroad.
You're abroad.
Ama yeah.
Okay. Now another question. What's the difference between supper and dinner?
Supper. Supper and dinner mimi naona kitu same.
Na kwa nini ziko na different names?
Sasa sijui kwa nini, lakini dinner ni wakati wa jioni tu, supper tena ni wakati wa jioni.
Oh, okay. Asa, last question. I've heard you guys have like a electricity problem. So I'm just wondering, since tuko na license ama tuko na direct communication with KPLC, unaweza taka KPLC wa install tadpoles mingi huku ndio stima iongezeke?
Iongezeke pay ama?
No, not the pay, as in stima, kila mtu akuwe na stima yake, as in waongeze tadpoles.
Kila mtu akiwa na stima yake ni vizuri. Kuliko hii stima ya kushare.
Okay. Like now for example where you live, how many tadpoles ungependa walete?
Poles za stima.
Tadpoles, ungependa walete ngapi?
Tadpoles. Kila mtu akuwe na yake. Inalingana na watu wenye tuko hapo.
Okay. Like for example your floor, mko watu wangapi?
Mimi tuko watu saba.
Watu saba. So you need 7 tadpoles. Okay. So make that request to KPLC walete 7 tadpoles.
Sasa
Mbona unaogopa kuongea na kamera?
Siogopi.
Waambia KPLC walete tadpoles 7 na alafu tuambie location.
Lakini na kwetu si iko. Mimi niko naye.
Oh, itaji tadpoles. Okay. Aya basi. My last question. Hey, what was it? Which month comes in between March and April?
March and April. March kuna between March na April. Sasa March na April kuna maji zingine katikati.
Oh, hakuna? Hakuna?
Ukitoka March unaenda April. Hakuna maji zingine katikati.
Now I see you're a very smart person. That's why I want to ask you, which is the largest organ in the human body?
Haya, yaoka ni kubwa kwa mtu. Nikaa ni kubwa.
The largest organ.
Sijui.
Just look at yourself. Imagine how you also look inside and out, and think which is the largest organ in your body.
Hata tumbo ni organ. Tumbo ni organ.
So tumbo for you is the largest organ.
Mimi naona ni kubwa, inakula zaidi.
Oh, I would define that answer. Ati kwa sababu ni kubwa kwa sababu?
Unakula sana leo tena kesho unakula hivyo hivyo.
Oh, so naona now is the largest.
Naona hiyo ni kubwa.
Kuna beshte hapo anakucheka. Hata tusikie yeye yake itakuwa answer gani, kama itakuwa the same. Boss, wewe toka roho, unaitwa nani?
Felix.
Felix. Felix, nikuulize, ukaangalia inside and out, which is the largest organ in the human body?
The largest circulatory system.
Pardon?
Circulatory system.
Circulative system. Which one is that?
The heart.
The heart. So the whole system or the heart only?
The heart and all system.
Eh?
The heart
Or the heart? Ebu defend your answer. Why do you think the heart is the largest?
is the one to assist human being to breathe and to pump everything on human body.
Oh, now I get it. Now I understand your argument. So the next question, what is the difference between being abroad and being overseas?
Sija understand vizuri.
Nikisema niko abroad na nikisema niko overseas, niko where, niko wapi?
The difference. The difference, I don't know, but I can say the difference is to say you are coming from Kisii and you have come to Nairobi.
So if I'm coming from Kisii, it means I was abroad or overseas?
Assist.
I was overseas. Okay, so if I go to Kisii, I'm overseas. And if I go to which, where will I be abroad?
Abroad. Abroad you can from here like to Nairobi town. You're over, not over, abroad.
Oh, I get you. So now, because we are here now in Kangemi, right? So if I'm from Kangemi and I go to town, I'll be going abroad. But if I go to Kisii, I'll be going overseas. Ah, interesting. So guys at home, maybe they can tell us. Maybe we have Kisii brothers and sisters who can tell us whether we are right or wrong. Otherwise, let me ask you, because we have direct contact with KPLC. We like to know, wherever you live, would you like them to install more tadpoles so that you guys can have like more electricity, any efficient electricity and all that?
Repeat it again. I don't.
Mngependa mletewe tadpoles mingi ndio at least kila nyumba ipate stima yake?
Tunapenda sana hata street light za area.
Oh, mpaka street lights. Okay, so tadpoles ngapi zinakutosha wewe?
Mimi
Ama nyumba yako?
tadpoles ni kama
Eh? I'm trying to understand tadpoles. What do you think tadpoles are?
Ni post ama ni nini? Hiyo tadpoles ndio inanipita kidogo. Inanipita kidogo.
Inakupita? Hebu fikiria fikiria uniambie tadpoles unafikiria ni nini?
Ama tadpoles ni mambo ya matokens ama nini?
Tokens. Okay, ndio mi but ndio nataka kujua kama tadpoles ni token, kama ni poles, ama ni post ya stima, ama ni hizi malines.
Lakini mimi yenye nasema tadpoles wangesema taa hizi taa ndio sikue mingi.
Oh, the taa. Ah, okay. Haya, that's interesting. Acha kusomea comments zako nione kama kuna watu wanakugotea. Mwas J Mwas anasema huyo jamaa ako tu sawa. Steven unasema tadpole, anakujibu tadpole ni watoto wa chura. Steven Arap amekujibu tadpole ni watoto wa chura. Si Paul. Hapo nilikuwa nimeanza kukutrick kidogo. Winchar Kwacho saying kuna si by the way Nairobi and Kisii Kenya please. Julie anasema uko tu sawa. Samora Sam anasema umejaribu sana. Martin anasema atinita and poles. Reza anasema street light pia mngependa pia muongezewe. Hali na kuona. Anthony Wanjiru unasema turudi shule kidogo. Nancy anasema akikaro ati stop. Aya basi, asante sana, tumeshukuru. Kuna beshte kata amekuja sasa. Imagine you've just come on time. Unaitwa nani?
Naitwa Dan. Yeah.
Oh, ungependa kutoa kitu kingine ama uko sawa? Ulikuwa unataka kutoa tu hiyo peke yake?
Niko sawa, niko sawa, niko sawa.
Oh, uko sawa? Nilikuwa nauliza uliza mabeshe zako maswali tu rahisi. Like kama for example, difference ya kuwa abroad na kuwa overseas ni gani?
Abroad and overseas. I'm not a learned friend anyway, but I'll try.
Actually don't need learned people, learned friends.
It's abroad. These are two different languages meaning the same thing.
What do you mean?
To stay abroad is to stay outside the country where you live actually. And it is the same way as to be overseas, I think of.
So if I go and live in Dubai, am I abroad or am I overseas?
If you go and live in Dubai, you are overseas.
I'm overseas.
Yeah.
Okay, if I'm in Dubai, I'm overseas. What if I go to Uganda?
Uganda. Remember in the first statement I said that they mean the same thing. You might use either of them.
Or I might choose either of them. Wow, interesting. You are really a learned friend. Now, what's the difference now between supper and dinner?
Supper. Supper is the meal you take in the night, but it is the difference is the time between which you take them. Dinner is the supper you take, yani the meal you take very late in the night. Yeah.
Okay. Now, which is the largest organ in the human body?
The largest organ in the human body, the heart.
The heart.
Yeah.
Support your answer.
Okay, given the functions of the organ in the body system, it may
It can be in, it can be out. It's a general. The largest organ in the human body, it can be in or out.
In and out. I don't understand.
It can be in, it can either be inside the body, it can be outside the body. Yes, generally.
Actually, as for me, I think it is the heart.
The heart?
Yeah.
Okay, and you're supporting your answer?
I support it this way. Given the functions it performs within your body, yeah, it is very major. Yeah. Do I clarify the functions?
Yeah, you can clarify for us the function.
The heart, okay, it is obvious it pumps the blood throughout all the veins in the body. We have the arteries, whatever, the veins, okay, you could name them. I can remember a little of them.
Oh, nice. Okay, let me just spare you that time so that you answer the next one. Your brothers here have told us they need tadpoles to be installed so that this place can have enough electricity, like you can have street lights, you can have tokens and all that. So do you support them in KPLC bringing tadpoles?
What are these poles?
Tadpoles.
In other words, the use of tokens and what have you?
Okay, when you bring tadpoles, you guys will have also enough tokens.
You know, when you talk of tadpole, I remember of these small, small things like frogs. What do you mean?
You clearly are a learned friend. Yes. Tadpoles, they are nini, they are baby frogs.
Yeah, the small frogs are called tadpoles. Now, when you talk of tadpoles and you talk of tokens and electricities, I don't understand.
Imagine your friend said he needs 7 tadpoles.
No.
Unaona najichekelea. Aya, asante.
Well, thank you.
You're a really friend. Aya, oh, aya, kuna wamadhi wangependa kutry hata tuvuke barabara. Mercy, how are you? Are you guys abroad? Are you guys overseas? I really like to know. Like me, at the moment I'm in Kangemi. I'm away from Nairobi, so I think I'm overseas. Habari zenu? Nimesikia mngependa kujaribu. Nianze na nani? Aya, kwani natoroka tena? Eh? Madhe nikuulize? Utajaribu? Maswali rahisi. Sawa. Hata najua mmeletea kiti, acha nikae. Ni tuulizane tu pole pole. Acha niweke simu hii side nyingine. Tuko live. Hii page yetu inaitwa Pulse Live Kenya. Unaona? Sasa tuko Facebook. Sawa. Aya, acha swali ya kwanza ni difference ya supper na dinner unafikiria ni gani?
Chakula cha jioni.
So ni gani chakula ya jioni ama zote ni chakula za jioni?
Zote ni chakula za jioni.
Na what's the difference? Kwa nini inaitwa ya supper ingine inaitwa dinner?
Supper mi naona kama ni chakula inakuliwa na watu wote, dinner ni yenye mtu amekualika.
So wewe unaendanga dinner mara ngapi in a month?
Oi, mi siendangi. Sina pesa.
Haujaipelekwa na mtu?
Sijawahi.
You need to be taken. You need to be taken. The other question basi itakuwa, nimesikia kuna shida ya tokens, kuna shida ya street lights, kuna nyumba zenye hazina stima. Ungependa KPLC wakuje na tadpoles ni at least mpate kila mtu stima yake vizuri?
Ningependa hivyo.
Okay. Au hii biashara ni yako?
Hapana. Hii ya sukuma.
Oh, ni ya sukuma. So kwa hii biashara ya sukuma ungependa kuletewa tadpoles ngapi? Aki wacheni kumcheka, mnafanya na siji. Ungependa kwa hii biashara yako ungependa uletewe tadpoles ngapi?
2.
Okay, ziweke wapi?
Ziwekwe hapo ndani. Ndani ya kibanda.
Oh, okay. So tadpoles mbili zimekutosha hapo ndani.
Hizo zimenitosha.
Na ukaestimate ukileta hizo tadpoles mbili unaweza ukilipa stima, unaweza lipa stima kama ngapi hivi per month?
200.
The very last question. Unafikiria the biggest organ in your body ama the largest organ in the human body ni gani?
Ai, sijui.
Ukajaribu? Jiangalie inside and out, which is the largest organ in the body?
Tumbo.
Why, unasema kwa nini tumbo?
Kwa sababu hiyo ndio inatubebea chakula.
Kwa hivyo hiyo ndio naona ni kubwa.
Okay. Acha nione kama kuna comments zako. Grace Njenga anasema woi mama amecheka yake yote. Liz anasema ewo. Mash Dagla anasema tadpoles amecheka kabisa. Wanina anacheka anasema ungependa kuletea tadpoles mbili. Sharon Jacob anasema will somebody please tell them what tadpoles are? Juliet anasema Shura Shana. Okay, I can't remember. Sijui Shura Shana Igere. Oh, okay, I get it. Maria Mangi anasema tuache kucheka hapa ni hao watu wako hapa behind the scenes wanacheka, naona wanafanya pia mimi nacheka. Joseph anasema kila mtu ana support the fact that ungependa kuletewa tadpoles mbili. Eric Aworo anasema anataka watoto wachura wawili na zikifika natoroka. Sasa nikuulize swali ya mwisho kabisa. I think the last question will be uko na simu?
Iko kwa nyumba.
Iko kwa nyumba? So ukienda utuangalie Pulse Live Kenya online, unaweza simu yako iko na features mingi.
Hapana.
Ukipigiwa simu inafanyanga nini?
Sina hizi touch screen, niko na ile mulika mwizi.
Hiyo mulika mwizi inakwanga na vertebrate mode?
Hapana.
Kwa nini?
Hiyo haina hiyo part.
Oh, haina vertebrate. Okay. Simu gani unaona inaweza kuwa na vertebrate mode?
Touch screen.
Yoyote? Okay. Aya, asante sana. Maureen anasema pia nakuletea sahi. Yusuf Mohamed anasema gotea gotea madhe. Wanne anasema yani mama ako tu sawa. Godi yule mrasta anacheka tu. Solo anasema madhe ako tu sawa. Sharon anasema ati I will not see heaven. Oye, you guys are bad. Aya, asante sana. Hawa wenye wamekuchekelea watakwambia answer ni gani. Sawa? Sijui kwa nini amecheka sana. Mwenye amecheka akuja hapa nimuulize. Tuone kama utashinda mama. Kaa kama hapa. Kwenye tulikuwa. Kuja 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 ukisha bochal. Kuja hapa. Eh? Hapa unajua kuna kishimo. Eh? Eh, kuja eh.
Tuuliza tu, kujeni tu wote bro.
Kuja, kujeni basi. Aya, acha basi mimi nitakaa tu hapa. Wewe unaweza kama hapa. Ah, wewe huwezi. Kaa tu hapo. Ah, kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa. Eh. Njia ya mic. Aya, swali yangu ya kwanza, kwanza jitambulishe, unaitwa nani?
Duncan.
Duncan. Na wewe?
Linet.
Line?
Jen.
Na Jane. Aya, swali nitawauliza, hakuna kukopi jirani yako, unajijibia wewe peke yako, sawa? Swali la kwanza, eh? Hapana, unajaribu. Difference ya supper na dinner ni gani?
Supper ni ya kitu kama jioni, dinner ni ya usiku kabisa.
So now give me an example. What will you take during supper? What will you take during dinner?
During supper you can just take kitu kama chai na snack, then dinner uchukue kitu kama sembe hivi na nyama ama skunye.
Okay. So dinner inakwanga what time na supper inakwanga what time? Ama from what time?
Tuseme supper kuanzia kitu kama 6, then dinner kitu kama 9.
9, from 9 p.m. Okay. Na nikuulize difference ya kuwa abroad na kuwa overseas iko wapi?
Hii ni ngumu.
Jaribu. Nikikwambia nikupigie simu nikwambie niko abroad. Na niko wapi?
Uko nje ya nchi. Uko out of Kenya.
Out of Kenya.
Yeah.
Na nikiwa overseas?
Sijui sasa hiyo. Sijui.
Sasa umejaribu abroad na so utakosaje kujua overseas?
Uko mbali ya Kenya.
Mbali ya Kenya.
Eh.
Okay. Nipatie example, nikiwa exactly which countries ama nikiwa which locations ndio inakuwa abroad na ingine inakuwa overseas.
Wewe umeniuliza hiyo ngumu kabisa.
Aya, wewe unaweza jaribu Jane, songa karibu. Difference ya kuwa abroad na kuwa overseas ni gani?
Sioni difference. Sioni. Overseas ni majuu, abroad bado ni majuu.
So nikiwa South Africa niko wapi na nikiwa USA niko wapi?
Ukiwa USA uko abroad. Ukiwa USA, ukiwa South Africa uko Huku nje ya sijui nitasema ndio uko overseas, kwa sababu najua abroad majuu, overseas labda ndio South Africa.
So if someone is in South Africa right now, wako overseas. Na sasa tugeuze, tuache na South Africa, tuachane na vitu za USA. So nikiwa, let me take you close, nikiwa Uganda, niko abroad ama niko overseas? Na pia nikiwa, let's go to Asia. Nikiwa Asia niko
Uko abroad.
Asia niko abroad. Na nikiwa Uganda?
Uko nje ya nchi, saa sijui, out of Kenya, saa
And where does overseas come in?
hapo ndio sielewi.
And which is the largest organ in the human body?
Hiyo ni tricky sana.
Try, unajua natisha boychild wengi sana.
Tuseme kidney.
Kidney. Support your answer.
'Cause at least ndio inakuanga sensitive. At least ndio inakuwa kitu kaa sensitive sana.
Okay. And you, which is the largest organ in the human body? Can be in, can be out.
I don't know.
No, you can't say you don't know. We're all trying. Aya, na wewe?
Heart.
Support your answer.
Sababu heart ina supply kila kitu kwa body. Hivyo ndo naona.
Now, huo ndio hujajibu, unashinda kusema ujui. Biashara yako iko wapi? Unawaka hapa? So venye unawaka hapa, ungependa uletewe tadpoles na at least ukuwe na stima mingi na tokens ziweze kufanya kazi?
Yeah, sana sana kama hizo token ninazihitaji juu kazi yangu inatumia stima.
Sasa ndio nauliza, ungependa KPLC walete tadpoles ngapi?
Kama kiwango gani sasa yenye inaweza ikatumika poa?
Sasa wewe ndio unaweza sema, unajua mtu hujisemea kenye anaona.
Hata milioni 1 sasa kama inawezekana.
Also you'd like a million tadpoles.
Yeah.
Okay. Na itainstalliwa wapi ama itawekwa wapi?
Nitaweka tu kwa biashara yangu.
Kwa biashara yako.
Eh.
Okay. Na wewe ungependa KPLC walete tadpoles?
Yeah.
Huh?
Yeah.
Like how many?
For me, just like three are enough.
Three are enough. Where will they be put?
Just in my business.
Okay. Where? On the wall, on the floor, on the roof? Huh?
On the wall.
On the wall. Okay, that's enough.
Yeah.
Ah, interesting. I said how many? Three?
Yeah.
Ah, okay. And you, how many tadpoles would you want?
Kwanza hizo ndo nini? Kwanza hizo ndio nini? Kwanza
Unafikiria tadpoles nini?
vile una
T T A D T A D P O L E S.
Okay, sijui hata. Ni kama token sama.
I'm also trying to find out what tadpoles are.
Oh. Sijui. Ah, ah.
Aya, asante sana. Acha nione kati ya Bochal na Galta nani ameshinda. Mercy Githinji anasema tadpoles on the wall. Angel Ben anasema ati Satan is real million. Hapana,
Mwambie ashindwe na yeye, kwani mi ni shetani kama sijui?
Hapana, ni kucheka amecheka akasema shetani. Si ati wewe ndio. Elika anasema 1 million tadpoles. Maria Wanga anasema kai walikuwa wanacheka madhe na hawajui. Wanini you can say on the wall. Ibrahim anasema very good. There can be three frogs on the wall. Where? Adeline anasema, why are you making a fool out of these people? Some weren't privileged to go to school. Go easy. Si mulienda shule?
Eh.
Ulifika kiwango gani?
Eh?
Ulifika?
Nilifika college.
Ulifika college. Imagine this guy went to college. So Adelaide Jeptumba Nine. He went to college. Ulifika level gani?
Ai, mi nilifika class 2 nikaolewa.
Oh, class 2 alafu kuolewa. Na wewe?
Nilifanya class 8 peke yake.
Exactly, class 8, class 2. So you guys are already taught tadpoles. Yako college. Na nataka tadpoles tatu kwa Grace Jenga a million of rocks, this has made your day. Aya basi, anyway, asanteni sana. Aya basi, bye. Aya, asante. Aya, tuendelea kutembea tembea hivi. Ati napatia akakitia macho na mmeanguka. Nani mjone online? Aya basi, asanteni sana guys for everyone who's been watching. Niko hii mtaa ya Kangemi, but we've come through side ya Waruku. If you're around the area, you can say hi. Let me look for like 5 more people. We end this show. Tumekuwa live for 55 minutes, so the next 5 minutes, let me find interesting five. I hope I find interesting five people. Kuna maslay queen wanakuja hivi but wanakaa watoto. Acha kuniachao. Oh my God, tutapata watu huku kweli? Sasa naweza kuuliza swali?
Gani?
Niko live sahi on Pulse Live. Niko live on Pulse Live. Try ku find out tu vitu. Unaweza shuka tu hivi kidogo ndio at least niweze kukuuliza.
Siulize tu nikiwa hapa niko sawa.
Hapo uko juu sana.
Kwa nini?
Niko hivi.
Siulize tu, si niko karibu nayo hivi.
Shuka tu hapa tu kidogo.
Hapa hivi. Niko sawa sasa.
Ndio niweze kupata vizuri. Swali la kwanza. Unaona tuko live?
Mm?
Number 1. Kwanza mimi naitwa Caro, unaitwa nani?
Fini. Fini.
Winnie.
Mm.
Na unaitwa?
Gladys.
Gladys. Gladys, basi usitoroke. Sawa? Nataka kuuliza tu swali. Swali la kwanza ni, nimesikia huku mko na shida ya stima na mngependa tokens, mngependa waya za stima ziongezeke. So ningependa kujua kwa hii biashara, hii ni biashara yako mani? Biashara yako?
Nimeajiriwa.
Umeajiriwa na wewe?
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo, mngependa mletewe tadpoles ngapi huku?
Nini?
Mngependa mletewe tadpoles ngapi na KPLC? Ndio mkuwe na stima mingi.
Sasa hizo mimi hata sijui, mimi hata hizo tadpoles ni kumaanisha words ama
Hiyo ni hiyo sasa. Usijasikia venye unaelezea.
Tadpoles, tad, T A D P O L E S.
hiyo bado. Hiyo bado sijakupata hata.
Bado hujanipata.
Jap.
Okay, na sasa umeajiriwa hapo. Hujui ungependa tadpoles ngapi ndio mkuwe na tokens, mkuwe na stima mzuri?
Yenyewe tunakuanga na shida ya stima. Saa zingine inapoteanga. Saa tungependa by the way mtuletee hizo vitu.
So ungependa tadpoles ngapi?
Policy.
Tadpoles.
Hizo sasa ndo gani hizo? Ndo Oh.
Try ku find out. Hebu beshte yako amekujoin hapa. Ungependa mletewe tadpoles ngapi ndio mkuwe na stima mzuri, street light na kila kitu.
Pole.
Tadpoles.
Kaa tatu hivi nne hapa mbele itakuwa sawa.
Aha. Na itawekwa side gani?
Sasa unajua ikiwekwa huko side tutaona vizuri, ikiwekwa huku watu wa huko ndio wataona. Sasa inalingana.
Oh, so tadpole moja ikae pale. Aha. Na tadpole hiyo ingine iende wapi?
Hiyo ingine inaweza wekwa hapa katikati huku ili watu wa huko side pia wapate kuona vizuri.
Oh, tunaanza kuonekana kwa TV kwanza eh?
Already mnaonekana. Ndio maana mnakaa kwanza vizuri sana. Okay, so umesema unataka tadpoles tu tatu.
Tatu
Hakuna ingine ungependa kadogo kaekwe kwa wall?
Hiyo ni lazima.
Hata hiyo ni sawa.
Hiyo si sawa.
Hiyo iko sawa.
Lazima.
So mletee ngapi za walls?
Hiyo ni
Tadpoles ngapi za ukuta?
Za ukuta hata zikai mbili hapo ni sawa.
Na wewe?
mbili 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 kabisa.
Umetosha kabisa. Okay. Ah, that's interesting. Sasa mtakuwa mkigawia customer tadpole ama ni yenu peke yenu, ni ya ukuta?
Hiyo ni yetu. Ni yetu.
Ah, okay. So lingine, difference ya supper na dinner ni gani?
Supper na dinner. Dinner unaweza inakuliwa, unaweza kula watu wawili. Supper as a family sasa. Sa dinner inaweza kuwa ya watu wawili, supper as a family.
Na wewe, supper inaanzanga what time na dinner ni ya saa ngapi?
By the way, si nikiwa shule nilikuwa naambiwa inaanzanga 6:30 hapo.
Hiyo ni supper ama ni dinner?
Supper.
Na dinner?
Dinner. Dinner inakuanga kwanzia, wacha kucheka, ni nini?
Unajua mko live mnaonekana vizuri. Usinini, usiogope. Aya, sasa swali yangu ya mwisho, guys, pole usianguke. Hata basi nipande hapa juu juu ni kama mnapenda, hata ni separate. Ndio mwache kucopy copy answer. Swali yangu ya mwisho niulize. Difference ya mtu kuwa abroad na kuwa overseas ni gani?
Abroad?
Na overseas.
Abroad ni mwenye ana travel outside the country.
Like for example to where?
Like America. Overseas ni mwenye ako in, ana travel as in Africa.
I don't get it. Ebu nielezee vizuri. As in ako in Africa ama ako in Kenya?
As in ako in Kenya.
Also overseas ni mwenye anatembea tu in Kenya. Like for example, if I move here to
Like America, that is abroad.
Nikienda America niko abroad. So nikiwa overseas ni kama nimetoka hapa nikaenda wapi?
Yeah.
Nimetoka Kangemi nikaenda wapi?
Umetoka Nairobi umeenda Kisumu.
So that's going overseas. Okay. Na wewe answer yako simcopy. Difference ya mtu kuwa abroad na kuwa overseas ni gani?
Hiyo sijui. Hiyo sijui.
Hujasikia mtu akikwambia kwa abroad? Hata overseas.
Nimesahau by the way. Yeah, hiyo for a long time. Ah, hiyo sasa venye niliosema hivyo nilionekana.
Relax, relax.
Eh?
Relax, usiogope. We are just chatting, we are just chatting. We don't mind about these people. Hawakuwatch sahi.
Sasa nataka kuwajua sana.
Relax. Wewe unataka tu kuwachiwa.
Ah, ah, sitaki.
Sasa relax, nitakwambia. Swali yangu ya mwisho kabisa, which is the largest organ in the human body?
Organ. Largest. Hey.
Huyo amejibu wa kwanza. The largest organ in the human body is?
Stomach.
Why have you chosen the stomach?
Because it has many things inside there. Like large intestine, small intestine, like those things. It has many things there. That is why it is large.
That's why it's large. Oh, okay. Aya, and since you know so many things, could you please spell for me the word chameleon?
Chameleon. C H A M E L E O N.
Ah, hapo umejua. Oh, hapo umejua kabisa. Acha nisome comments zenu. No, usiangalie, let me read for you. Yes. Meja anasema Matiang'i family. Cliff anasema stomach. Franco Franco amekujibu, amesema the answer is supposed to be the skin. Yes. Martin Kariuki anasema wekea yeye tadpoles zake tatu kwa hiyo sahani. Oh, kuna mtu anataka kuleta tadpoles tatu. Wani anasema kwa miaka ngapi? Kwa nini anataka kujua wa nini? Maria Mangi, long time. Nini you're saying you're dead. Davis, you're saying Jesus of Nazareth. Sharon anasema watu waunge mko you. Julia anasema gavana wenu ni nani?
Gavana yetu. Wa Sisonko.
Kangemi.
Kangemi.
Oh, ni Sonko bado?
Ni Sonko.
Oh, ni Sonko.
Yeah.
Ni Sonko.
Sonko.
Okay. George Kibet anasema Kangemi ni Western ndogo ama. Mungu anasema that lady must be a Kisumu lady. Nani wa Kisumu hapa?
Huyo.
Ni wewe? Okay. Chari anasema watu wa pasa hatasamehewa. Martin anasema kuna seas within Kenya. Anita, you're just laughing. But anyway, naweza uliza maswali. Kuna kaswali hapa nataka kuangalia. Nione sasa katikati ya nyinyi wawili nani atapata vizuri. Hiyo unajibu haraka bila kufikiria sana. Sawa, sitakupatia more than one 30 seconds. Sawa. Ni month gani inakuja between March and April?
Ma?
March and April.
March and April.
Yes.
March and April. Sasa ai, pardon.
Ni month gani inakuja katikati ya March na April?
May.
May. Okay. Huyo amesema May. Ni month gani inakuja katikati ya March na April?
March nakuja first. Ama
Ni gani inakuja sasa between
between there is no, it is March and April.
Can you just tell us the right answer?
March.
Yeah, amesema May.
No, May it is after April.
Okay, aya, asante. Aya, mwende mjiwatch Pulse Live Kenya. Tuko live lakini hiyo kitu kile kitu kinaonekana mkiongeongea, sawa?
Ati?
Ndio hiyo, mtaenda mjione.
Wapi you?
Facebook Pulse Live. Kwa sababu hapa anatuwa sasa.
Poa.
Ningependa at least nimalize na mrasta. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Zamek Mtalii. Zamek Mtalii.
Zame Queen Mtalii.
Eh, Mtalii.
Mtalii.
Eh.
Nice. Na wewe?
Mimi naitangwa Ken B. Yeah.
Wow, hizo majina zenu. Sasa ningependa kumaliza na nyinyi show. Swali la kwanza ningependa kuuliza, difference ya mtu kuwa abroad na kuwa overseas ni gani?
Kwa abroad na overseas. Hakuna difference.
Hapo hakuna difference.
Sawa, nikitoka hapa niende Uganda, nikitoka hapa niende USA, ni the same thing?
No. So unajua
Weather ndio the same.
Hapana.
Weather ndio tofauti.
Ukienda Uganda na ukam Kenya, mimi nitakwambia hivi. Kenya si tuko abroad basi. Uganda nayo unajua hiyo ni country ndogo. No.
So sasa you confused me. So mtu mwenye ako Uganda hayuko
Hayuko abroad.
Hayuko abroad.
Eh. Huyu na kwa kijiji. Eh.
So now tuko katika Ngemi. So nikitoka hapa niende Dubai, nimeenda abroad ama nimeenda overseas?
Umeenda overseas.
Umeova overseas sasa hapo hivyo.
Overseas.
Kwa nini umesema nimeenda overseas?
Juu yenyewe huko, by the way, tuko Ungem lakini difference na huku. Kitu kaa weather, yani system ya huko si kama ya huku.
Na nikitoka hapa niende side ya Canada?
Canada. The same thing.
I'm overseas.
Ya overseas, ya abroad, uko kila place.
Na
Uko ni kila kitu.
So nikiwa Canada niko abroad na niko bado overseas.
Eh, uko kila kitu.
Na nikitoka hapa niende Tanzania?
Tanzania pia ni tofauti pia.
Am I abroad ama niko overseas?
Uko overseas.
Nikiwa bado Tanzania?
Hapo hapo nayo siwezi kuambia ati abroad ama uja cross the seas au uko abroad. Hiyo ni bado ni kijiji.
Or if I cross the sea, that's when I'll be overseas.
Be overseas. Lakini ukienda kule nini mang'ambo huko, you'll be abroad. Ambapo lakini mimi unacheki hiyo abroad na overseas zote ziko the same because kule kuna life better kuliko hizi kijiji. Unacheki? So like mimi nasemanga Kenya, yes, naiweka ni nini overabroad bado ni overseas. Lakini sa Tanzania na huwezi compare because mimi najuanga like one Kenyan shilling is equals to I think even something like Tanzanian shillings ngapi? We are rich, lakini what mi najua yenyewe tuko Kenya tuko poa because saizi mi nikienda Tanzania sitateseka venye nateseka saizi Kenya.
Okay, the other question, difference ya supper na dinner ni gani?
Ati
Difference ya supper na dinner.
Difference ya supper na dinner. Sasa supper ni yenye unakula majioni ukienda kudozi, lakini dinner sasa ni yenye unapeleka mtu wa kwako mwende dinner na yeye.
Sasa umesema ni nakula kama na kama tuende tukule alafu tuende tulale.
Sasa ndio hiyo mnaenda dinner hata mkiwa na mtu wako majioni. Yeah.
Ni dinner.
Yeah, bado ni dinner.
Okay, mi naweza sema dinner ni ile ya jioni, supper ni late night, something like hivyo. Ile tu ile like supper ile ya kitu 8 hapo nini ile supper tunakulanga, lakini dinner ni kale ka 6 hivi majioni.
Now the other question, which is songeni hivi ndio unaona kuna gari itakam itawazungusha. The other question, nataka kujua ndio huku mkuwe na street lighting mingi na mkwe ndio mkuwe na tokens na mkuwe na street lights.
Ndio hiyo.
Ningependa KPLC walete tadpoles mingi ndio at least muweze kupata stima.
Eh, tunaweza penda sana.
Ningependa mletee tadpoles ngapi?
Kaa zote.
Zote ni kama, give me a number.
Zenye wata manage. Yeah.
Like now, between here and here ni tadpole ngapi inaweza tosha?
Wacha tuseme kama foot, wakiweka foot kama 10, wanaweka ingine hapo futi kama 10. Yaani zinaenda kaa ziko yani karibu.
So like after every 10 feet one tadpole, after every 10 feet one another tadpole. Okay, na wewe?
The same.
Hapana, acha kuiba answer yake.
Ah, si answer yake because unacheki like nini umesema between street light.
Ndio mkuwe na street light, tokens, mkuwe na kila kitu poa about stima.
Hatutaki maneno na nyongo, unajua nyongo, unajua huku watu wananyongangwa sana.
Mngependa tadpoles ngapi?
Mi naweza taka zikuwe more because
Eh, zikiwa
zikuwe more because sasa kama Obvious, unaona chiki kama ni dem, wazipita street fulani ama nikupeleke uone ama tungoje 7 alafu nikwambie upite huko.
Ndio. Ama chuma fulani.
Hauwezi.
Oh, ni kubaya?
Kubaya.
Ai, si inapigwa nyongo.
Ni street gani huku mbaya?
Bottom line.
Bottom line. Ni wapi hapo?
Yeah. Hapa chini.
Wacha. Ukifika 7 unanyongwa.
Hapana, sio 7. Kutoka saa 7 hivi.
7 hii saa 7 ya asubuhi ama saa 7 usiku?
Usiku.
Then hii place ni dangerous in a way.
Ai, si ndio?
Hata by them saizi mko safe.
Sasa usai tuko safe.
Sasa hivi niko poa.
Lakini msifanye kazi mpaka nini hiyo saa 7.
Sasa hivi saa zingine sina kanyamo. Na naona kuna brother ameteveva hapo. Ai, sina mwingia mbosho mara hiyo hiyo.
Guy, nyinyi ni wabaya. Aya basi, lakini
Bana, sisi wabaya ni ile kusota. Inabidingi tu yani, hajasota sana. Lakini ni ile inabidingi. Sasa unajua yeye amejivinjari na wewe hujajivinjari. Inabidi ai. Lakini si kumuiba, ni kumwekea mzuri. Ni kumwekea poa.
Unamwekea poa because
you're trying to justify. My God.
anaiweka unsafe. Unajua at least kaa anaiweka unsafe, at least mwekee safe.
Ai, si ndio? Unajua kitu moja, hata kesho tukipatana na yeye, nitamwambia niaje brother, kama nikutoe lock. Na ni zake, nimtoe lock.
Ni zake.
Oh my God, you guys are so bad. But anyway, asante sana. So let me just end this live video. But anyway, Karani anasema tadpoles kaa zote. Julian anasema wa ameshtuka. Omosho anasema mother ni tadpoles ni chura. By the way, unajua tadpoles ni chura? Yes, now you know. Sano anasema kujeni hii side ya Kangemi stage kwa highway. By the way, Igli anasema tadpoles itanimalizia karo. Gisa anasema tadpoles kaa zote. Julian anasema tuchunge manangos inaweza enda. Lisa anasema unajua uko online. Lydia anasema ukiongeza vitu zote unajua unaonekana live.
Seriously.
Tu si tuko live.
Hey, wacha niishie kwanza.
Ati acha ishi. Umeogopa.
Sijaogopa. Najua sitaki kuwa na manzi yangu because anajuanga, unajua nikikladi ile my best. Anajuanga huyu msee hajatoka Ungema, ametoka two place poa. Doni something like that, Mountain View something hivyo is something.
Oh, so your girlfriend doesn't know unatoka Ungem.
And I hope asione.
Hata akiona kwa
Hebu unaitwa nani kwanza ndio tuende utafute.
Zamek Mtali.
Zamek Mtali.
Yeah.
Hiyo lazima tuende tuangalie social media. Na tumtag.
Enda muangalie by the
Na mimi naitangwa Ken B na uko smart.
Ken B. Aya basi sawa, acha to end hii live video, but anyway guys, thank you so much for watching. I was the Ninja Res Carolina Cars. I do this every single Monday from 3 p.m. Asanteni sana. Thanks also to our videographers. Leo tuko na George na Julius. And asante sana kwa kila mtu mwenye amecomment, watu wa wifi, watu wa bundles. I really love you guys. Mwah.